Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Al Hidaya Online Channel, tunawaalikeni katika mara nyingine katika ukumbusho wa wiki. Na katika siku ya leo tuko na Imam Abbas, tunataka kuvichangania au kuviangalia kwa undani maana ya baadhi ya vitu ndiposa waumini wapate kuyajua kwa uhakika. Naam, tunavyojua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma mamitume waje wakalingania dini yake, kisha nao baada ya mamitume kulikuwa na wale ambao wafuasi wa mamitume na kukakuwa na tabi'i wa tabi'in na hivyo mpaka dawa ikatufikia. Basi katika siku ya leo, ili tupeleke pia sisi dawa mbele, tunataka kuviangalia ni vipi ambavyo tunafaa kulingania dini yetu na yale ambayo tunafaa kuyatumia au kwa njia gani ambayo tunafaa kuyatumia ili kulingania dini yetu, tukiwa na Sheikh Abbas Imam wa Kasarani Total. Na katika swali yetu la kwanza kwa Imam ni kuwa vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia hii njia yake ya kulingania katika dini.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah waliyu salihin wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo alizungumzia kwa kusema kwamba man ahsana qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Katika jambo hili la kulingania kuita kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema kwamba man ahsana qawlan, man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mbora wa maneno, nani mbora wa maneno yaliyokuwa bora na mazuri kuliko yule ambaye anaita katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mtu ambaye ni mwenye kauli nzuri na maneno mazuri, yule ambaye anaita katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na yeye akawa waamila swaliha, kisha akawa ni mwenye kufanya matendo mazuri, yuwaita watu kwa Allah, pia naye pia akawa ni mwenye kufanya matendo mazuri. Waqala innani minal muslimin, kisha akasema kwa kukiri kwamba yeye ni katika Waislamu. Kwa sasa jambo hili la kuita katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lizuri na pia ndiyo kauli nzuri na bora ambayo ni kwamba Allah anapenda na kuridhia kuwalingania watu kuwaita kuna kwa njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na wewe ukawa ni mwenye kufanya matendo mazuri na kisha kwa kiri kwamba wewe ni katika wale Waislamu. Kwa sasa hili ni jambo ambalo Allah amelizungumzia kuonesha kwamba mtu huyu anakuwa ndiyo mbora wa maneno na mazuri na mzuri wa maneno. Naam.
Na basi ni njia zipi ambazo mtu anafaa kuvitumia kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Zipo njia kadhaa yule ambaye ni dai mlinganiaji anaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatakikana kuzitumia. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati lhasana wajadilhum billati hiya ahsana. Kwa hiyo sasa yule ambaye ni mlinganiaji mwitaji wa watu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza anatakikana kwanza aite kwa kutumia hekima, busara.
Naam.
Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, kwanza utumie hekima, busara. Kisha ukishatumia busara, hekima, walmauidhati lhasana, kisha utumie mawaidha yaliyokuwa bora na mazuri. Na jambo la tatu, wajadiluhum billati hiya ahsan, na pia wale ambao unawalingania na kuwaita kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ujadiliane nao, uongee na wao kwa njia iliyokuwa bora zaidi, kwa kutumia maneno yaliyokuwa bora zaidi na mazuri zaidi.
katika kuwalingania na kuwaita watu kuna kwa njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipata kumwambia Nabii Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun, aliposema Allah kuambia Musa na ndugu yake Harun, Haruna ni ndugu yake Musa na pia ndiye alikuwa waziri wake mkuu.
Musa alayhi salam.
Sasa akasema idhhaba ila firauna innahu tagha, enyi ewe Musa na Haruna, nendeni kwa Firaun, hakika yeye ametupa mipaka. Sasa na pia Allah akwambia sasa, wanapomwendea kule Firaun watumie maneno nayo maneno yatumie kwa ulaini. Kisha Allah akasema kwamba faqula lahu, semeni ewe Musa na ndugu yako Haruna, mtakapomfikia sasa ule Firauni, semeni, maana mwambieni maneno yaliyokuwa qaula layyina, kauli iliyokuwa nyororo, nyepesi na laini.
Firaun.
Sasa huyu ni mtu ambaye amevuka mipaka na akafikia wakati akasema kwamba yeye baada ya kuwa amekusanya watu, fahashara fanada. Wakati mmoja Firauni alikusanya watu huko Masri, kisha akasema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu aliyekuwa juu zaidi. Sasa pamoja na kuvuka kwake mipaka huyu Firauni, lakini Mungu anamwamuru Musa na ndugu yake Haruna wamwendee katika kumlingania na kumpa nasaha na watumie maneno laini, faqula lahu qawlan layyina, na mwambie yeye Firauni maneno laini mepesi. Kwa sababu gani? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda katika kutumia maneno laini huenda akakumbuka na kuogopa, kisha akajirudia kwa Mola wake. Sasa katika mambo ambayo mtu anafaa kutumia wakati wa kulingania, patumike kwanza hekima, kisha patumike mawaidha yaliyokuwa mazuri, kisha patumike wajadiluhum billati hiya ahsana, kujadiliana na wale ambao unawaita katika njia ya Allah kwa namna iliyokuwa bora zaidi.
Mazuri.
Na pia na nyingine pia kutumia maneno laini, hayo huenda yakamfanya yule ambaye unamuita katika njia ya Allah huenda akakumbuka na kuogopa na baadaye akawa ni mwenye kujirudia.
Namna hizo ni baadhi ya njia ambazo dai anafaa kuyatumia.
Naam.
Na basi je, kwa hiyo basi ni inafanana na yale ambayo anafaa kuzingatia katika hali ya kulingania dini.
Naam. Jambo ambalo mlinganiaji anafaa kuzingatia wakati akiita watu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ajue Allah ndiyo mwenye kuongoa, mwenye kuongoza kunako njia yake, sawa.
Naam.
Yeye tu anafanya ile sababu ya kuwaita watu, lakini hidaya, uongofu unatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuwaita watu.
Na ndio maana Mtume salama baba yake mdogo babu yake Abdul Muttalib, ndiyo babu yake Abdul Muttalib alipofikia wakati wake wa mwisho wa kuaga dunia, Mtume alimwendea akamwambia aseme la ilaha illa Allah. Unaona, alikuwa ni babu yake ndiyo, akamwambia aseme la ilaha illa Allah, lakini hakuweza kusema la ilaha illa Allah.
Naam.
Mtume akakariri hilo kumwambia yule babu yake Abdul Muttalib kwamba aseme la ilaha illa Allah, lakini hakuweza kusema. Ndipo sasa Allah akateremsha aya akasema kwamba innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Muhammad huwezi kumwongoa yule ambaye unayemtaka wewe, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah humwongoa yule amtakaye. Sawa.
Naam.
Kwa sasa yule mlanganiaji azingatie kwamba hidaya na uongofu unatoka kwa Allah. Yeye tu anafanya sababu ya kuwaita watu kwa njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo dai anafaa kuzingatia na wala hasimfosi mtu kwa nguvu, afikishe tu, alafu mwongozaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, nikikumbuka kuna kauli ambayo inasema dini hatulinganii watu kwa upanga, hatuforce watu kuingia katika dini. Ni hali ile ya kuingia katika majadiliano, akikubali basi aingie. Naam, na basi katika swali ya mwisho basi ni ipi ubora wa umma huu?
Ubora wa umma huu umesimamia kunako mambo matatu.
Naam. Naam.
Allah amesema kwamba nyinyi kuntum khaira ummati, nyinyi mmekuwa ni umma bora.
Ukhrijat linnas, umetolewa kwa watu. Taamuruna bil ma'ruf, jambo la kwanza, ubora sasa wa umma huu. Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana yaliyokuwa mema.
Mema.
Watanahauna anil munkar, na mnakatazana yaliyokuwa mabaya. Watuminuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi umma huyu, ubora wa umma huyu umesimamiwa na mambo matatu: kuamrishana mema, kukatazana mabaya na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, hayo ndiyo yale ambayo dai mwenye analingania dini ya Allah anafaa kuyazingatia, na hayo ndiyo baadhi ya machache ambayo tuliyaandalia katika ukumbusho wa umma kwa huu wiki. Basi tujue tukilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiutumie kifua na wala tusivuke mipaka ya wale ambao tunawalingania dini, na basi tufanye kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ikuwe ni kawaida. Maana akianza ustadha alieleza ya kuwa wale ambao ni bora mbele ya Allah ni wale ambao wanalingania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na basi husia ya mwisho ustadh, kwa umma ambao ni bora, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni bora, husia kwa umma inaweza kuwa ni
Waislamu wajue kwamba umma huyu ni umma ambao Allah ameufadhilisha na kufanya kuwa ni bora kuliko umma nyingine. Umma nyingine zilikuwa haziamrishani mema wala kukatazana mabaya, hilo likapelekea wao kulaaniwa. Wana wa Israeli walilaaniwa kwa sababu mtu alikuwa akifanya maasi na wala wamkatazi. Pia wao kwa wao walikuwa pia hawaamrishani mambo ya wema, ili ikapelekea wao kulaaniwa. Sasa Mungu akausifu umma huyu kwamba ni umma bora kwa sababu hili wanalitekeleza, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya na kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama sisi tutaacha jukumu hili, basi tutakuja kuwa kama wale wana wa Israeli walivyolaaniwa kwa sababu waliacha majukumu yao kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na pia wakawa pia imani yao kwa Allah ikawa hawana imani na Allah, wakawa wenye sio wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na umati huyu wa Muhammad, tunamwamini Allah na pia tunaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Naam, hayo ndiyo machache kwa siku ya leo. Naomba kusubscribe na basi mshare ili ipate kuwafikia Waislamu wengi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazime tu. Wa salatu wa barakatuh. Hali.